Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena mpenzi mtazamaji. Majina yangu naitwa Pastor Jimmy Glory Mwana Mayele. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu, na nafurahia sana siku ya leo kwa kupata nafasi nyingine tena ya kuweza kuzungumza na wewe maneno ya uzima ambayo yatabadilisha maisha yako na kukufanya kuwa mtu upya tena na kufanya pia ufahamu wako uweze kubadilika. Leo nataka tuangalie mambo mawili matatu katika maandiko, alafu tutajua tunaendelea namna gani. Leo tunasoma kitabu cha Warumi 8:1-2. Warumi 8:1-2. Nitasoma. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Leo nataka nizungumze habari ambayo naita hakuna hukumu tena. Yaani hakuna hukumu tena juu ya maisha yako, na wala hakuna kuhukumu tena. Watu wengi mnahukumiwa kila siku tu, yani mambo madogo madogo tu mtu kakuhukumu, kakwambia haiwezekani ukafanya hivi, haiwezekani bla bla. Kwa sababu gani unahukumiwa kwa sababu ya mambo madogo madogo tu? Ni kwa sababu haujaelewa ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba hakuna hukumu juu ya wale walio ndani ya Kristo. Hakuna hukumu tena juu ya maisha yao. Na Bible inasema kwamba kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Nataka tuangalie kitu kimoja kwanza kabla tuendelee. Hii sheria ya dhambi na mauti ni nini? Kwa nini Biblia inazungumzia kuhusiana na sheria ya dhambi na mauti? Kitu cha kwanza, sheria ya dhambi ni kuzishika amri 10 za Mungu. Amri 10 ambazo Mungu alimpatia Musa. Na sheria ya dhambi na mauti inapatikana kwa kushika amri 10 ambazo Mungu alimpa Musa. Na ambapo kushika amri 10 inakufanya unaishi chini ya hiyo sheria. Na kumbuka kwamba watu hapo zamani katika Agano la Kale walikuwa wameambiwa ya kwamba washike amri 10 ili ya kwamba waishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ya kwamba ushike amri ya kwanza inasema hivi, amri ya pili inasema hivi, amri ya tatu inasema hivi. Na kwa kuzishika zile amri ambazo walikuwa wameambiwa washike, basi kwa kukaa katika zile amri 10, kukaa katika zile sheria ama kukaa katika Torati, ndiposa sasa maisha yao yawe mazuri ama maisha yao yawe ya kumpendeza Mungu. Watampendeza Mungu namna gani? Wampendeze Mungu kupitia amri 10 ambazo wamezishika, kwa kuishika Torati ili wampendeze Mungu. Na ambapo ilikuwa lazima uishi chini ya amri 10 za Mungu ili uhesabiwe kuwa mwenye haki. Haki yako kwa Mungu ilikuwa inahesabiwa kutokana na amri 10 ambazo umezishika. Basi yule anayeshika amri 10 na anazikamilisha zile amri 10 za Mungu, basi anahesabiwa kuwa mwenye haki kwa sababu amezishika amri. Kumbuka hadithi za Mafarisayo, na ukumbuke kuna mahali ambapo palitokea na mwanamke mmoja ambao walimpata amezini, alafu wakachukua mawe wampige yule mwanamke. Ila walipokuwa wanataka kumpiga yule mwanamke, Yesu akawaambia wajipige misasa pia mioyoni mwao. Lakini ukiangalia hawa wanaume kwanza wanampiga yule mwanamke mawe, lakini yule mwanaume aliyetenda na yeye ile tendo hawampigi mawe. Basi sheria ilikuwa inabagua ya kwamba hawa ni wazuri, hawa ni wabaya. Sheria ilikuwa inaonea ya kwamba inamuonea huyu na huyu haimuonei. Na hizo amri 10 zilikuwa ni za kuwaonea tu wanadamu, na lazima wanadamu walikuwa wazishike, na watakapozishika zile amri 10 ndio wanahesabiwa kuwa wenye haki. Na ilikuwa lazima uhesabiwe haki kwa sababu ya matendo mema. Hiyo ndio tunazungumzia kuhusiana na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti ilikuwa lazima ushike amri 10 ili uhesabiwe haki. Na sheria ndiyo ilitupa ufahamu wa dhambi. Kitu cha kwanza nafaa uelewe, mwanadamu hakuifahamu dhambi kwa sababu alisikia. Hapana, mwanadamu aliifahamu dhambi wakati alipewa sheria na akaambiwa ya kwamba sheria inasema ukifanya hiki ni makosa.
Basi ufahamu wa dhambi ukamuingia mwanadamu wakati aligundua ya kwamba kwa kufanya hiki ni kosa na kufanya hiki sio kosa. Basi ufahamu ambao ni ufahamu wa dhambi ukamuingia mwanadamu, na kwa sababu ufahamu wa dhambi ulimuingia mwanadamu, basi ndipo mwanadamu akagundua kwamba nikifanya hiki ni makosa. Pasipo sheria hamna dhambi. Hujanielewa. Pasipo sheria hamna dhambi, na pasipo dhambi hamna hukumu. Kwa nini watu wanahukumiwa? Wanahukumiwa kwa sababu kuna sheria inayosema ya kwamba umekosea kitu fulani, na kwa sababu umekosea kitu fulani lazima uhukumiwe kulingana na mujibu wa sheria. Bwana asifiwe sana. Sasa watu walikuwa wanahukumiwa kwa Agano la Kale kwa sababu wamekosa kuishi ama kufanya vile ambavyo sheria inataka wafanye. Basi sheria ndio ilileta knowledge of sin, na baada ya sheria kuleta knowledge of sin, ndio watu wakaanza kufanya kitu fulani. Anapokifanya kile kitu, basi conscience yake inaingia kwamba kuna kitu nimefanya ambacho si sawa. Basi sin consciousness ikaingia kwa sababu ya the presence of the law. So the presence of the law ndio ilileta sin consciousness. Ndio wanadamu wakaanza kujua, gai, kumbe kufanya hiki kitu ni kibaya, kumbe hiki na hiki ni kibaya, sio kizuri. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Leviticus chapter 1, Bible inasema ya kwamba watu walikuwa wakitoa sadaka ya wanyama wazuri walionona ili wahesabiwe haki. Kwa wewe kuhesabiwa haki ilikuwa inabidi utoe sadaka ya mnyama aliyenona. Unatoa sadaka, inapelekwa, inateketezwa. Ikishateketezwa basi unakuwa umesamehewa dhambi zako kwa mwaka mmoja. Basi msamaha wa dhambi katika Agano la Kale ilikuwa ni msamaha wa dhambi ambao lazima ungeenda utoe dhabihu, utoe mnyama achinjwe. Na Bible inasema kwamba huyo mnyama lazima angekuwa mnyama mnono, amenona vizuri. Basi utakapomtoa yule mnyama, dhambi zako zinakuwa zinaondolewa. So kila mwaka inakubidi utoe mnyama amenona. Kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Ukitoa mnyama unasamehewa dhambi. Ukitoa mnyama unasamehewa dhambi. Ukitoa mnyama unasamehewa dhambi. Basi dhambi zilikuwa zinasamehewa kwa njia ya kutoa mnyama ili dhabihu ifanyike. Ili ya kwamba wakati dhabihu inapofanyika sasa, Mungu anakusamea na kuachia kwa sababu ulitoa sadaka ya mnyama aliyenona. Ila mpendwa ambaye unanitazama asubuhi ya leo, nataka nikuletea habari moja ambayo ni habari ya sheria ya Roho wa uzima. Bible inazungumzia kuhusiana na sheria ya Roho wa uzima. Sheria ya Roho ya uzima inapatikana wapi? Sheria ya Roho ya uzima inapatikana kwa Kristo. Sheria ya Roho ya uzima inapatikana katika kazi ambayo Kristo aliifanya msalabani. Sheria ya Roho ya uzima inapatikana katika neema ambayo Kristo ametupa. Neema ambayo Kristo anasema ya kwamba hautakuja kwangu mimi kwa sababu umetoa sadaka ya dhabihu ya mnyama. Hautakuja kwangu kwa sababu umeshika amri 10 za Mungu. Hapana. Hautakuja kwangu kwa sababu yani wewe umejiweka vizuri. Hapana. Utakuja kwangu kwa sababu ya sheria ya Roho wa uzima. Roho wa uzima, sheria ya Roho ya uzima. Kwa nini tunazungumzia sheria ya Roho wa uzima? Hii ni sheria ambayo hauhitaji kufanya lolote ili uipokee haki ambayo Mungu ameleta. Hauhitaji kufanya lolote ili upokee uzima wa milele. Hapana. Bible inasema ya kwamba wakati Mungu alikuwa ameileta ile sheria ikawakandamiza wanadamu kwa miaka mingi, Mungu ikafika wakati akaona ya kwamba hii sheria imewakandamiza hawa watu kwa miaka mingi, basi nitafanya nini ili ya kwamba niwe na uhusiano mwema na mwanadamu? Hapo ndipo Mungu akaleta Kristo, akaleta Kristo ambaye alikuwa na muonekano wa kimungu na alikuwa na muonekano wa mwanadamu, ili ya kwamba akuje hapa duniani atembee, akuwe kama huyo mwanadamu, a feel the pain ambaye mwanadamu ana feel, aishi maisha kama huyo mwanadamu, ili yeye Kristo kama Mungu aweze kutafuta namna ambayo atamsaidia huyu mwanadamu. Na ndio Bible yangu inasema ya kwamba Kristo alipokuja duniani akafa kwa ajili ya dhambi ya mtu mmoja, na anasema, nilisema last week, anasema yeyote tu atakayeniamini mimi anapokea uzima wa milele. Uzima wa milele ambao ndio sheria ya Roho ya uzima. Sheria ya Roho ya uzima unaipokea kwa kuamini ya kwamba Kristo alikufa msalabani akafufuka na akaenda. Hauhitaji kufanya chochote kuipokea sheria ya uzima, unahitaji tu kuamini. Kitabu cha Yohana 10:10 inasema, mwizi huja kwa nia ya kuiba, kuua na kuharibu. Nimekuja ili watu wapate uzima Na uzima kamili. Mwizi huja kwa nia ya kuiba, kuua na kuharibu, lakini Kristo anasema nimekuja ili upate ama ili wapate uzima na uzima wa milele. Huyu mwizi ambaye anazungumziwa kwenye haya maandiko ni nani? Huyu mwizi ambaye anazungumziwa kwenye haya maandiko ni Torati. Torati ilikuja kuua, Torati ilikuja kuharibu, Torati ilikuja kuiba. Basi huyu mwizi ni Torati, huyu mwizi ni amri 10 ambaye inazungumziwa kwenye Agano la Kale, ndiye aliyekuja kuiba na kuharibu. Bwana asifiwe sana. Lakini Kristo anasema kwamba yeye amekuja ili upate uzima wa milele. Kazi ya sheria imekuja ili iibe amani yako, ili iibe furaha yako, ili iibe kila kitu ambacho kinahusiana na maisha yako. Lakini Kristo anasema mimi nimekuja, sikiliza, nimekuja usipate pesa, hapana. Nimekuja usipate gari, hapana. Nimekuja usipate nyumba, hapana. Maana watu wote wanaweza kupata nyumba. Aliye na Mungu asiye na Mungu anaweza kupata nyumba. Aliye na Mungu asiye na Mungu anaweza kupata gari. Aliye na Mungu asiye na Mungu anaweza kupata pesa. Lakini Kristo anazungumzia kuhusiana yule anayeamini ya kwamba nimekuja ili upate uzima na uzima wa milele. Ndicho Kristo anachotaka upate, uzima wa milele. Acha kuamini kwenye amri 10, ndio zimeandikwa kwenye maandiko, lakini hazifanyi kazi kwa sasa. Kanisa limeishia kufundisha amri 10, usifanye, usifanye, usifanye. Wokovu umekuwa ni wokovu wa kutokufanya kitu fulani, wokovu wa amri 10. Mungu anasema nisifanye hiki, Mungu anasema nifanye. Achana na huo upuzi ulipita kwenye Agano la Kale, ila kinachoendelea sasa kipo kwenye Agano Jipya, wokovu wa imani. Atakaye amini anapokea uzima wa milele. Mwivi amekuja kuharibu, ameua kila kitu ya maisha yako, ameharibu maisha yako, ameharibu ufahamu wako. Ndio bado uko kanisani, lakini bado kuna vitu unang'ang'ana navyo. Huo ni mwizi amekuja kuharibu, maana anakuonesha kwamba kwa wewe kushinda haya maneno lazima ufanye hiki na hiki. Wacha nikwambie, hakuna njia ya kushinda vitu fulani, hakuna njia ya kushinda addiction, hakuna njia yoyote ya kushinda. Njia ya kushinda ni uzima, ni sheria ya Roho wa uzima. Amini katika sheria ya Roho wa uzima. Amini katika kile kitu ambacho Kristo alifanya kwa niaba yako. Amini katika hicho kitu. Amini katika hiyo Injili. Kwa kuisikiliza haya maneno, amini katika hicho kitu, halafu uone vile maisha yako yatabadilika. Mpendwa, nimefika mwisho wa ibada ya leo, na wewe umebarikiwa sana unanitazama siku ya leo, na napenda urudie maneno haya nyuma yangu. Sema, mimi ni mwana wa Mungu kupitia Kristo. Mimi niko salama, mambo yangu yote yako sawa. Mimi ninaamini ya kwamba dhambi zangu zimeondolewa kwa sababu ya kazi ya msalaba. Niko msafi, niko mweupe kama pamba, kwa sababu ninaamini katika kazi ya msalaba. Sema, mimi nina uzima wa milele. Mimi nina vyote na hivi vyote vipo ndani yangu. Kama Kristo ako ndani yangu, vyote vipo ndani yangu. Nimemaliza, ila nataka uamini katika sheria ya Roho wa uzima. Kristo anasema kwamba anawaachia amri moja, pendaneni. Amri Kristo aliyotuachia leo ya uzima ni kupendana. Maana ukimpenda jirani yako hautamhukumu kwa ajili ya matendo yake ama kwa ajili ya namna anavyoishi. Tupendane, tuwe kitu kimoja, tuwe watu wa moja, tuungane kwa pamoja. Wacha kama mtu ako na changamoto mbili tatu, tumuinue, tumsaidie, sio kumhukumu. Hiyo ndio injili ya Kristo, na ndiyo injili ya kutegemea msamaha ambao Kristo alishautoa bure bure kabisa. Nifikie kwenye hizi namba 0706310936. Narudia tena 0706310936. Naitwa Jimmy Glory Mwana Mayele. Unaweza ukanifollow kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook at Pastor Jimmy Glory, kwenye Instagram at Pastor Jimmy Glory, kwenye YouTube at Pastor Jimmy Glory, na pia kwenye Twitter at Pastor Jimmy Glory. Ni follow pale ili uendelee kusikiliza injili ya neema, ili maisha yako yabadilike mpendwa. Asante sana, tukutane tena Jumapili inayokuja ndani ya Triple P TV Uplift Show. Hii ndio show kubwa sana dunia nzima, hakuna kama hii, au sio? Amen.